Wachezaji sita wametengeneza ukuta au Kimenya. Salum Mashaka Kimenya! Pira gwaride linalipa. Pira ti shuruti ama ti sheria bila shuruti linalipa hapa.
Uongozi wa klabu ya mpira wa miguu ya Tanzania Prisons inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara umeingia mkataba wa mwaka mmoja wa 2023-2024 na ndugu Fred Felix Minziro kuwa kocha mpya wa timu hiyo. Akiongea kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza ambaye kimsingi ndiye mlezi mkuu wa timu, mkuu wa kitengo cha utamaduni na michezo makao makuu ya Jeshi la Magereza, kamishna msaidizi wa magereza Enoch Rupyuto Mwanguku amesema uongozi wa jeshi utampa ushirikiano wa karibu kocha huyo, huku mwalimu Fred Felix Minziro akisema anachokihitaji ni ushirikiano.
Sina mengi zaidi ya furaha nilionayo ya kocha Fred Felix Minziro kurejea kwenye timu yake ya zamani. Naamini atatupa ushirikiano wa kutosha kama ambavyo sisi tutampa ushirikiano wa kutosha. Lengo na madhumuni ya timu yetu kushiriki ligi ya Premier League, NBC Premier League ni kushika nafasi 4 za juu, nafasi ya kwanza mpaka ya 4. Hapo tutakuwa tunafanya vizuri, na baada ya hapo basi tutashikana mkono ya asante ya kila hali na burudani za kutosha katika kushika nafasi 4 za juu. Zaidi ya hapo niseme karibu sana coach. Hii ni timu yako, tutakupa ushirikiano wa kutosha.
Shukrani, shukrani.
Karibu sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Na kwa niaba ya afande CGP mkuu wa jeshi, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja Prisons. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako utupe wa kutosha ili tuweze kufanya vizuri katika ligi ya 23-24.
Shukrani sana. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Tuko pamoja. Fred Felix Minziro ni saini mkataba mpya na dhidi ya timu yangu ya Prison, Tanzania Prison. So kikubwa ni kwamba nahitaji ushirikiano kutoka kwa viongozi, wachezaji, benchi ya ufundi, naamini tutafanya vizuri.
Timu hii ya Tanzania Prisons inayomilikiwa na Jeshi la Magereza imeingia mkataba na kocha Fred Felix Minziro baada ya kocha wake wa msimu uliopita ndugu Abdalla Mohamed Juma kutimkia timu ya Mashujaa. Ni dhahiri ukiongelea vilabu vikubwa hapa nchini tena vyenye wapenzi na mashabiki wengi, kamwe huwezi kuipa kisogo timu ya Tanzania Prisons ambayo imedumu kwa muda mrefu katika ligi kuu huku ikionyesha ushindani mkali na matarajio yake ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Jarvis Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Yejigi Diarra screen protector inawekwa kona moja ndani huko, nafasi kwa Tanzania Prisons. Can you believe this? Jumanne Ninkaza El Fadhil anaorejesha mchezoni Tanzania Prisons wakiwa na wachezaji 10 uwanjani. Jumanne Ninkaza El Fadhil ulidunda chini ukafika kwenye utosi wake, alipoweka si sehemu ambayo angeweza kuona mlinda mlango Djigui Diarra screen protector. Abdallah Mohamed Baresi anawaita vijana wake kuwapa maelekezo. Trustman imepata nguvu mpya. Jeuri ya wananchi, kipenzi cha Young Africans, Ghalib Said Mohamed GSM anapata muda wa kutafakari.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika majukumu.